Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Nyosheni mapito yake Bwana.
Let's sit a moment. Okay. God is good and all the times, and that is nature. Wow. So today, my dear children, is the great day that the Lord has given unto us. It is the day of graduation that we are giving thanks to God for the many blessings that He has given unto us. So, graduation, what is graduation, my dear children? It's not that it is the end of your studies. When you are saying graduation, it is a combination of two words. Two. There is grad, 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 and then ation. That means as you go, you are graduating, as if you are climbing the ladder. You know the ladder? You know it? You know a ladder? You have never seen a ladder. So, as you are climbing the ladder, mind you that you are in the initial, or you are in the beginning. You are starting to climb the ladder. Like now you're in nursery, you have graduated the first line. So you are climbing, you are going into the second line. You are going into second line. But as you are graduating, you don't graduate anyhow. As you are going, you have to have something. Sindio? Some of you, you came when you were small, you are crying. Some of you, you are not even be able to put on your shirt when you came. When your parents brought you here, you are crying, and then they brought you here, and then you are crying. Mom, don't leave me. But now, you have grown up. You are no longer a baby. When you came, you were a baby. But now, look, you are putting on suits. You are becoming a man now. You see? When you came, he was putting on shorts. It was here. But now look, he's a man now. He has become a man. He is going into grade 1. So it means that he has graduated from nursery, from being a baby. He is no longer a baby. Like those ones, where are the baby class? Where are they? Where are the baby class? Where? They are middle. Where are the baby? Those are babies. Eh? So when you came, you were like those ones. But now, you see the way you're laughing at them. Eh? So, you came like them, you are crying. You didn't want your parents to leave you at school. But now, look, you are not even be able to drink a porridge. Teachers, they were spooning you. They were giving you, isn't it? Ugali, they were giving you ugali, rice. Teachers, they were giving, isn't it? They were not giving, they were not feeding you. They were feeding you. Ah, baby. But now they are no longer feeding you. Sindio? But that's when there are some who teacher can feed them. They are feeding them. When it is too hot, when the food is too hot, can you take? Can they take by themselves? You see? That's why when you came, you were like that. But nowadays, even if it is hot, you can take. Then you go. Sindio? It is now that you are graduating. It's not because of your own effort. It's because of God who has given you a blessing. God has protected you. Some of you, when you came, you were not be able even how to read. You see the way she was singing and reading? Eh? Isn't it all of you know how to read now? Sindio? Is that so? Yeah, you know. But when you came, you were unable. As you are entering into grade 1, now you find things are very cheap, are very easy. Because now you know everything. Am I lying? Am I lying? So, even when you came, some of you, did you know how to speak English? Huh? Did you know? Properly? Ah, sure? Sure?
Anyway, but now the teachers have brushed you very well. Si ndio? It has become a nice one. You are no longer speaking a broken English. Si ndio? You no longer speak a broken English. That's my line. Am I lying? It's because of the teachers and also your parents. There are others who cannot even read English a single word. Ukimwambia asome anajing'ata hivi. Hawezi. She cannot or he cannot read. But you are able to read. You are able even to sing in English. And that's why I say, thanks to the Almighty God who has given you that knowledge. Si ndio? So, you have been given free by God. So, you have to give it free to the others. You have to teach others how to read, how to calculate mathematics, because God has given you what? Knowledge. You don't need to laugh at them. Eh? Unawazomea eti, hilo alijui kusoma. No. No, you need to teach them. You need to instruct them such that they can become like the way you are, perfect as you are, or as me. Say as me. So you're supposed to instruct them. Wazazi, nadhani hata nyinyi mnaelewa ninachozungumza kwa sababu mnajua kidogo kidogo. Si ndio? So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya watoto wetu ambao wana graduate kutoka nursery kwenda level ya primary. Of course mlivyowaleta mlikuwa mna matarajio makubwa, na matarajio yenu pengine mmeyaona. Kuna wengine hata mimi nilivyokuwa nursery enzi zetu kwa miaka hiyo, kwa sababu na mimi ni mzee. Yaani unaenda shule unaambiwa darasa la kwanza unaambiwa shika sikio, usipoweza kushika sikio basi unaenda nyumbani. Lakini hawa wengine hawawezi, lakini unajua kusoma. Sisi tunaanza miaka 9, hata kusoma hujui. Lakini hawa wana miaka, how old are you? 7. So miaka 7 anajua kusoma, anajua. Lakini je, wewe mzazi, fikiria enzi zako. Miaka 7 ulikuwa wapi? Ulikuwa hata kusema huwezi, kuandika hata huwezi. Lakini you're laughing at your parents, eh? So don't laugh at them. So ni kutokana na nini? Ni mazingira tu ya kawaida, lakini watoto wetu tunaona kwamba walimu wamejitahidi kwa kadiri ya uwezo wao, na Mwenyezi Mungu amewajalia kile kipaji walichokuwa nacho akaweza kuwapa watoto. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiambiwa ukae na mtoto mdogo kama hivi masaa mawili, mzazi huwezi kumfundisha, huwezi, sababu anasahau haraka, lakini akishika kitu hawezi kusahau. Lakini ni baraka za Mwenyezi Mungu kwamba kila mmoja ana talanta yake. Everyone has a talent that God has given unto him or her. Kwa hiyo hata ninyi walimu ni talanta yenu Mwenyezi Mungu amewapa, kwamba talanta yenu ni kufundisha, talanta yangu ni upadre, talanta yako ni mama, talanta yako sijui ni nani, mhasibu sijui ni nani. Zote hizo ni talanta ambazo Mwenyezi Mungu amewapa ili mtumikiane. Ndio maana anasema kwamba you were given freely and you are supposed to give it free. Mmepewa bure, basi toeni bure. Maana yake kwamba talanta ambazo Mwenyezi Mungu ametupa lazima tuzitumie ipasavyo kuwatumikia wengine pia kama watoto, kwamba mnapohitimu chekechea hiki, kwamba muendelee kuwa ni watoto wenye nidhamu pia. Sifa Yesu Kristo. Watoto sisi tunawafundisha vizuri, sijui nyumbani. Tunawafundisha hata kuosha vyombo. Kuosha vyombo anaosha. Kuna wazazi wengine nyumbani, do you wash plates? You wash it? No, not really, eh? Some. Wengine wanasema not really. Kwa hiyo kuna wazazi ambao hawapi watoto waoshe vyombo. Shuleni hapo wanaosha. Kwa hiyo nyumbani lazima kumtrain mtoto aweze kuosha nguo kidogo, hasa wasichana wanaokuwa. Do you know how to wash? You know? Kwa hata teachers, they teach you how to wash. They have taught you. Eh? Okay. Kwa hiyo jamani, wazazi tunapaswa kushirikiana katika malezi, katika malezi. Yaani malezi sio tu shuleni. Tunaamini kwamba sisi tunajitahidi kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyotupa, lakini sisi baadaye tunawarudisha kwenu. Sasa tunapowarudisha kwenu isiwe ni mwanzo pengine wa kwanza tena kuwarudisha kule walikotoka. Hapana, tusaidiane, cooperation, kwamba tunawasaidia ili tuweze kupata taifa zuri.
Wanaanza darasa la kwanza tayari wamefanya mitihani. Sasa ikatokea tumewafunda wewe, afu matokeo mnawatoa mnapeleka shule nyingine. Hizi ni product zetu sisi. Msifu Yesu Kristo. Hizi ni product zetu sisi. Tuachieni tuwafunde wale waliomaliza darasa saba. Mmeona matokeo eh? Simeona? Simeona? Ni mwanzo tu bado. Yaani I'm sure ni bado. Mwakani mtaona tena Mungu akipenda. Mwakani. Sasa hivi si serikali imeingiaje eti hawaweki shule ya kwanza hawaweki. Kwa nini? Weka. Msifu Yesu Kristo. Weka tuone. A, A, B. Weka kwamba huyu shule hii imekuwa ya kwanza kati ya shule 2000. Shule hii ili kuweza kupromote nini? Msifu elimu. Lakini siku hizi ndugu zanguni, elimu ya Tanzania ndio hiyo, saa nyingine inaenda, unaamka asubuhi wewe doctor. Msifu Yesu Kristo. Lazima utoke jasho. Mungu ni mwema. Au wewe ni profesa. Profesa huwezi kupewa hivi hivi. Msifu Yesu Kristo. You have to sweat. Hata upadre wangu nimesweat. Fanya degree, masters B. Sio unapewa tu. Hey, ona ya wapi? Sweat. Profesa ukiongea unatakiwa ujue kwamba hata mtu huyu kweli msomi anaongea. Lakini mtu anapewa, unaweza ukawa ni mtu wa degree ya kwanza, ukiongea watu wanasema, ya ameenda shule kweli. Msifu Yesu Kristo. Elimu yetu inaenda hivi tusipoangalia. Kwa muangalie na shule mnazowapeleka watoto. Msifu Yesu Kristo. Muangalie shule mnazowapeleka watoto, sio shule zote ambazo ni shule. Mmesikia kwenye taarifa ya habari, uko sitaki kusema, sitaki kuwarudia tu nani mabiashara. Mmesikia huko malezi, wazazi walezi, hata nyumbani hao watoto mnaokaa nao wafanya kazi huko, mkae nao vizuri. Msifu Yesu Kristo. Mkae nao vizuri. Kwa sababu kuna tabia tunaweza tukaziona, lakini unasema kwamba huyu mtoto kajifunzia shule, lakini anza kwanza kwenye familia. Yule mfanyakazi wako pale nyumbani anaishi naishi au anaishi na mtoto wangu. Na wewe lazima mama, una jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba naongea in parable, mafumbo, lazima mfikirie anavyoongea. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu watoto. So mama lazima uangalie ukiwa unakula mua mama lazima uoshe na uangalie vizuri. Msifu Yesu Kristo. Na mama mnanielewa? Ukiwa unakula mua lazima uoshe vizuri, na unapokula ule mua lazima uangalie, je, na wadudu? Msifu Yesu Kristo. Au kuna umeanguka chini au kuna nini? Au lazima uangalie. Mnaelewa wazazi hapo nyumbani? Mama, hasa mama. Msifu Yesu Kristo. Ili uweze kujua. Usipoangalia hivyo matokeo yake ni kwamba utakuja kushangaa it is too late, umeshachelewa na mua umeshaoza. Msifu Yesu Kristo. Umenielewa? Kwa hiyo kina mama mna kazi, mna jukumu hilo. Mna jukumu hilo. Naongea na kina mama kwa sababu kuna kina baba pengine wengine na mimi siwaamini. Tumsifu Yesu Kristo. Mashetani yakishawapanda basi. Mungu ni mwema. Kwa hiyo kina mama mna jukumu la kulea watoto. Haijalishi mtoto wa kiume au wa kike. Mkae nao vizuri. Na muoshe, unapoosha nguo uangalie kuna nini. Tumsifu Yesu Kristo. Awe ni wa kiume awe ni wa kike. Huko ndiko kulea. Mungu ni mwema. Ili usije ukasema kwamba it is too late. Mungu ni mwema. Watoto mnatakiwa muheshimu wazazi, ndio ninachosema kule. You have to respect your that's what I'm saying. Si ndio wazazi? Kwamba nazungumzia kuhusu watoto to have discipline. It's not, I'm speaking about discipline, eh? Si ndio eh? Kwa hiyo children, as kids, you're supposed to have discipline. To have discipline. To have discipline. Kwa hiyo leo tunawaombea watoto ili Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na mnavyoendelea na masomo ya juu ya primary, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwajalia yale yote mnayohitaji katika maisha. May the Lord bless his word. Amen.